Mwa shetani ametuokoa, mikononi mwa utumwa ametutoa, ametuokoa Bwana, ametuokoa, ametuokoa Bwana, ametuokoa mikononi mwa shetani ametuokoa, mikononi mwa utumwa ametutoa Bwana.
Haikuwa rahisi wapendwa,
Kufika hapa kumtumikia Mungu wa mbinguni.
Mstari huu ukiuangalia unaweza ukadhani kwamba una ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukatafuta maneno, Mungu akatupa neno kwamba Mungu atutengenezee mioyo safi, kwa sababu sisi ametufanya utukufu wake. Lakini utukufu wake uko wapi? Wanaume, utukufu wake uko wapi? Mungu niumbie moyo safi, kwa maana mimi ni mfano wa utukufu wa wako. Haleluya. Sisi wanaume tumeumbwa kwa mfano wa utukufu wa Mungu. Lakini nini maana ya utukufu wa Mungu? Sisi tumeumbwa kama mfano wa utukufu wa Mungu. Neno hili lina maana gani, utukufu wa Mungu? Haleluya. Nikatamani asubuhi ya leo tujitazamishe utukufu wa Mungu ulikuwa una maana gani. Haleluya. Ili tukisema Mungu niumbie moyo safi ili niweze kukutumikia, niweze kuwaongoza watu, niweze kutembea mbele zako kwa unyenyekevu, kwa maana mimi ni utukufu, ni mfano wa utukufu wako. Haleluya. Tukiziangalia mbingu tunauona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu inatuhubiria utukufu wa Mungu. Je, mbinguni kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mbingu tukiangalia tunaona nini? Utukufu wa Mungu uko hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia nyota, ukaangalia mwezi, ukaangalia jua, unauona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Ukiangalia mbingu unaona nini? Utukufu wa Mungu. Wanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Kumbe ukiniangalia hapa, ile nyota unayoiona, ule mwezi unaouona, hilo jua linaloonekana, mimi ndiye mfano wa utukufu huo wa Mungu. Haleluya! Kumbe tunatakiwa tung'ae kama mfano wa utukufu wa Mungu. Inatakiwa tutembee kama mfano wa utukufu wa Mungu. Haleluya! Mbingu zinahubiri, zahubiri utukufu wa Mungu, na anga hilo latangaza kazi ya mikono yake. Hebu twende tusome tena kwenye Isaya sura ya 43 mstari wa 7. Isaya sura ya 43 mstari wa 7. Isaya sura ya 43 mstari wa 7. Soma. Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aliyeitwa, mama uliyeitwa, wewe baba uliyeitwa, Mungu amekufanya kwa utukufu wake. Haleluya. Tunapotembea, tembea ukijua wewe ni mfano wa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukijifunza hapa semina jinsi ambavyo tunaweza kufanikiwa katika misingi ya Biblia. Kumbe sisi tunatakiwa wale tulioitwa tumetengenezwa kwa mfano wa mtukufu wa Mungu. Wale tulioitwa, aliyeitwa na tamani anyoshe mkono namna hii. Wale mlioitwa, wale mlioitwa, nyosha mikono mshangilie Bwana, kwa sababu Mungu amewafanya kwa mfano wa utukufu wake. Haleluya. Kisoma kwa najifunza sana hiyo sura ya 43. Nikawa naangalia sana, ukianzia hata ule mstari wa kwanza, nikawa naangalia maneno ambayo Mungu aliyasema mtumishi wa Mungu Isaya, akimkumbuka Mungu ambavyo anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, Yakobo, yeye aliyeumba, Israeli, asema hivi, usiogope Maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautakuteketeza, wala wali wa moto hautakuunguza. Huyu ni Mungu anasema kwa wale aliowaita. Bwana Yesu asifiwe. Mkipita katika maji mengi, mkipita katika moto, ukipita katika misukosuko, Bwana anasema hautaangamia, kwa sababu wewe ni mfano wa utukufu wake. Hamnielewi, nashangaa watu mnikodolea macho. Shangalia mnikodolea macho. Maana mimi ni Bwana Mungu wako. Mstari ule wa 3, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako, nimekutoa Kushi na Saba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda kwa sababu hiyo. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila ya watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaimbia kaskazini, toa nayo ukusi isizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na mabinti zangu kutoka misho ya dunia, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya. Kifika ule mstari wa 21, Biblia inasema hivi, ule mstari wa 21, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Watu wale walioitwa, watu wale aliojiumbia nafsi yake ili wafanyeje? Wale niliojiumbia nafsi yangu ili watangaze sifa zangu. Umeumbwa kutangaza sifa za Bwana. Nani anatangaza sifa za Bwana? Nani anatangaza sifa za Bwana? Hivi naongea maneno magumu, mbona sioni mikono? Upande huu nani anatangaza sifa za Bwana? Mnatakiwa kuitangaza sifa za Bwana Mungu wa majeshi. Ziimbe sifa zako. Kwenye ule ubeti wetu wa 3 tukasema midomo yangu itangaze sifa zako. Haleluya. Mmesikia kale kawimbo ketu kanasema hivi, midomo yangu hii, kinywa changu kitangaze, kizinene sifa zako, na ulimi wangu useme nini? Haki yako, ili watu wote waweze kufanya nini? Kuokolewa. Wale mlioumbwa kwa utukufu wa Mungu, hivi vinywa vyetu, midomo yetu itaje sifa. Mungu ametufanya kusema sifa zake. Haleluya. Nilikuwa najifunza sana hapo, nikawa najiuliza utukufu wa Mungu maana yake ni nini? Utukufu wa Mungu maana yake ni nini? Sisi tuliofanywa kwa utukufu wake maana yake ni nini? Kumbe utukufu wake tunapaswa kung'ara, utukufu wake tunapaswa kufanikiwa, utukufu wa Mungu tunapaswa kuinuliwa, utukufu wa Mungu tunapaswa kwa watu wenye kufadhili, watu wenye neema, watu wenye rehema, watu wenye huruma, watu wenye kujali. Kinywa chetu tangaza na kinene sifa za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwenye Kutoka sura ya 33, tujitazamishe jambo moja. Haleluya. Kianzia Kutoka sura ya 33, twende ule mstari wa, tuanzie mstari wa 13. Uone kitu fulani hapo. Mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya anayatamka mtumishi wa Mungu Musa. Haleluya. Yuko mbele za Mungu. Msingi kabisa wa maneno haya, Musa anakaa mbele za Mungu baada ya Mungu kusema mimi sitaenda na nyinyi.
Haleluya. Akasema sitaenda na nyinyi kwa sababu mmekuwa watu wenye mioyo migumu. Mungu akawakataa wana wa Israeli, akasema nitatuma malaika wangu mwende naye, mimi sitaenda katikati yenu kwa sababu mimi ni watu wenye shingo ngumu. Tukiwa na shingo ngumu kama ilivyokuwa inahubiriwa kwenye Sunday school, Mungu wetu atakataa kwenda na sisi, atatuma malaika aende na sisi kwa sababu sisi tumeitwa kwa jina lake, hatatuacha kabisa, lakini yeye hatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka Mungu tuende naye, hatutaki sisi kwenda na malaika. Tunataka kwenda na Mungu mwenyewe. Sasa mstari wa 18 hivi akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wangu, huyu ni Mungu anasema, uso wangu utakwenda na wewe, nami nitakupa nini? Raha. Hamjaelewa maana ya utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu, Musa akaenda akamuomba, akamwambia kama nimepata neema usoni pako ninaomba. Ile sura ya mstari wa 13 akasema kama nimepata neema basi nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako unionyeshe njia zako. Leo asubuhi tunataka tumuombe Mungu, kama tumepata neema mbele zake, Mungu wetu atuonyeshe njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposema hivi, njia zako unionyeshe njia zako nipate kukujua, nipate kukujua. Kumbe Musa alikuwa mjui Mungu, akasema ili nipate neema mbele zako ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Mungu anamjibu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa nini? Raha. Tamani kwenda na uso wa Bwana ukikuangalia, kwa sababu Mungu akikuangalia utapata raha. Haleluya! Uso wa Bwana tukienda nao tutapata raha. Biblia inasema na neno la Mungu ni amina na ndio. Nasema hivi, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja na mimi usituchukue kutoka hapa. Usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami ninalijua jina lako. Kumbe kuna wakati Mungu analijua jina letu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani Mungu alijue jina lako. Mungu anatamani kulifahamu jina lako. Jipendekeze Mungu alifahamu jina lako. Na alipokuwa amelijua jina lake akasema, hata hiki ulichokiomba kwamba nitembee na wewe, uso wangu utatembea na wewe, na hivyo vyote ulivyoviomba nitakupa, kwa sababu nimekuahidi kukupa raha. Alipofika kwenye ule mstari wa 18 akasema, nakusihi unionyeshe. Unionyeshe nini? Hamna Biblia. Hamna Biblia. Mstari wa 18 akasema, naomba unionyeshe utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ameniumba kwa mfano wa utukufu wake. Lakini je, tumeuona utukufu wa Mungu au bado? Tunaujua utukufu wa Mungu au hatuujui? Musa akaomba akasema, Mungu, nikifika hapa, huyo ombi langu la mwisho, haya mengine umekubali, natamani kuona utukufu wako, nionyeshe utukufu wako. Yamkini hata wewe leo unatamani uone utukufu wa Mungu, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa utukufu wa Mungu. Tunataka kuona utukufu wa Mungu. Nini maana ya utukufu wa Mungu? Musa alipoomba kuona utukufu wa Mungu, Mungu anakaa anamweleza, nitakuonyesha utukufu wangu. Haleluya. Ukitamani kuona utukufu wa Mungu, Mungu atakuonyesha utukufu wake. Lakini Musa wakati huu anapoongea, Biblia inasema Musa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ana asili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kipindi hiki Yesu hajafa msalabani kuondoa ile dhambi ya asili. Yehova alikuwa bado, Mungu hajamleta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile laana na dhambi mwanadamu alikuwa bado nayo. Na Mungu anasema mwenye dhambi yoyote na mwenye laana akiniona hawezi kuishi. Mungu ni mwenye ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Ghadhabu ya Mungu inaweza ikakumaliza. Lakini katika ile hali anamwambia Musa, mtu wangu nalijua jina lako. Hebu angalia ule mstari alivyousema. Anausema utukufu wa Mungu ambavyo Musa atauona. Tujifunze hapo. Anasema hivi, kisha itakuwa, ule mstari wa 22, unapopita utukufu wangu. Unasikia? Unanisikia wapendwa? Natamani kuongea na watu wanaoitikia. Anasema hivi, kisha itakuwa unapopita utukufu wangu, utukufu wa Mungu utakapokuwa unapita. Si Musa ametamani kuona utukufu wa Mungu. Sasa anasema utukufu wangu utakapokuwa unapita, utukufu wangu utakapokuwa unapita. Ili Musa sasa auone ule utukufu wa Mungu. Anasema utakapokuwa unapita, nitakutia katika ufa wa ule mwamba. Ina maana pale alipokuwa amesimama Musa, pembeni yake palikuwa pana ufa. Mungu akasema utukufu wangu utakapoanza kupita, nitakubeba, nitakupachika kwenye ule mwamba, alafu nitakuziba na mkono wangu. Maana utukufu wa Mungu ni hatari. Jehova utukufu wake ni hatari. Akasema nitakufunika na mkono wangu, lakini nitakapokuwa nimepita katika ule utukufu wangu, wewe utaniona kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utukufu wa Mungu ni nini? Akasema nitakapokuwa nikipita, nitakupachika katika ule ufa wa mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Ule mstari wa 23 anasema nitaondoa mkono wangu nawe utaona nyuma yangu. Si ndio alivyosema? Sasa ukienda kwenye ule mstari wa 19, Bwana anasema hivi, akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Kumbe wema utakapopita ndani ya kanisa letu, mbele yetu, utukufu wa Mungu umepita. Bwana Yesu asifiwe. Nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la nani? La Bwana mbele yako. Mkiliona jina la Bwana linatangazwa mbele yako, utukufu wa Mungu umepita. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili. Tukiona mtu humu amefadhiliwa, yoyote atakayefadhiliwa, tunajua utukufu wa Bwana umepita. Anasema hivi, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Tukiona mtu mwenzetu humu amerehemiwa, amesamehewa dhambi zake, tunajua utukufu wa Mungu upo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona hivyo vitu katika kanisa letu, tunaamini utukufu wa Mungu umeshuka. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa kwa mfano wa utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ukisoma katika ile sura ya 34, Bwana Yesu asifiwe. Sura ile ya 34, Biblia inasema, sura ya 34, tuanzie ule mstari wa 5 hadi wa 7. Mstari wa 5 Biblia inasema hivi: Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko akitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Huruma zake zikawepo, rehema zake zikawepo, fadhili zake zikawepo, na kila mtu akapata raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametuumba kama mfano wa utukufu wake. Anasema hivi, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia mtu uovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza waovu wa baba, watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia katika kizazi cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo kumbe utukufu wa Mungu uko katika mambo hayo mangapi? Manne. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu nataka kuuona, sisi hatuwezi Mungu akikaa katikati yetu, lakini anasema anapokuwepo uwepo wa Mungu, katika ile presence ya Mungu, katika kuwepo kwa Mungu, pale utaona vitu fulani ambavyo vinaambatana na utukufu wake. Na kwamba sababu sisi hatuwezi kumuona uso kwa uso, tunaona ile uwepo wake, ile presence yake, kwamba uwepo wa Mungu utaona neema, utaona rehema, utaona fadhili, utaona upendo, utaona furaha na fadhili katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tukisema kwamba tumeumbwa kwa ufadhili kwa utukufu wa Mungu, maana yake hivyo vitu vyote lazima tuvione. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba tutauona wema wa Mungu, tutaona rehema zake, tutaona fadhili zake, tutaona huruma zake, tutaiona kweli ya Mungu. Haleluya. Kumbe utukufu wa Mungu ukija unaambatana na hivyo vitu. Kama mnaangalia kwenye kanisa lenu, hamuoni huruma, hamuoni rehema, hamuoni fadhili, hamuoni kweli, jua kabisa hapa Mungu hayupo. Lakini hivyo vitu kama vipo, jue uwepo wa Mungu upo, kwa sababu Mungu anaambatana na hizo sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu niumbie huo moyo safi ili niweze kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu, kama aliimba mama mchungaji hapo kwamba moyo wangu unatamani kufanya nini? Kuona. Si ndio mama unaimba? Si unasemaga hivi? Moyo wangu unatamani ni kuone. Mioyo yetu, mioyo yetu, mioyo yetu iwe ni mioyo yenye kuweza kubeba, yenye kuweza kukaa karibu na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku kama ya leo, wanafunzi wa leo wa Yesu Kristo, tunapoazimisha tukasema tumeumbwa kwa mfano wa utukufu wa Mungu, maana yake ni kwamba wanaume, watu wanataka waone upendo, waone fadhili, waone huruma, waone kila kitu ambacho kimetajwa kwenye sifa ya Mungu kiweze kuonekana kanisani, kiweze kuonekana kwenye kanisa, kiweze kuonekana kwenye familia, kwa sababu wanaume ndio viongozi wa familia. Tuone huruma zenu, tuone kusamehe kwenu, tuone rehema zenu, tuone kufadhili kwenu katika level ya familia, lakini katika level ya kanisa, lakini katika level ya Tanzania na dunia nzima, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo wanaume, na nyie mlioitwa kwa jina la Mungu, wale wa mama mlioitwa kwa jina la Mungu, wale wa mama mlioitwa kwa jina la Mungu, piga kelele, kwa sababu Mungu amesema amewaumba kwa utukufu wake. Utukufu wa Mungu ni ushindi. Utukufu wa Mungu ni ushindi. Utukufu wa Mungu ni kung'aa. Amesema ukiangalia mbingu ilivyokaa ndio utukufu wake, na anga lote hilo ni kazi ya mikono yake. Tusimame. Haleluya. Haleluya. Yamkini unatamani sana, yamkini unatamani sana kuona utukufu wa Mungu kama Musa alivyoomba kwamba Bwana nionyeshe utukufu wako. Tuinue mikono yetu juu tumwadhimishe Mungu. Mungu wetu ni mwema na ni Mungu mwaminifu, na ni Mungu ambaye anaweza kurehemu. Ni Mungu anayesamehe, anasema mimi nayafuta makosa na dhambi. Jehova, tunahitaji, kama unaona kwamba unahitaji kutengeneza na Mungu ili uone utukufu wake, ujiachilie katika neema zake. Ninakuomba mtoto na mwana wa Mungu, piga hatua, ukumbuke ili siku ya CMF kwamba mimi nilitengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu mpendwa, ili uweze kuona utukufu wa Mungu, uweze kuona fadhili zake, uweze kuona huruma za Mungu, uweze kuona uwepo wa Mungu katika maisha yake.
Ili uweze kuinuliwa, ili uweze kutembea. Anasema uso wangu ukikuangalia nitakupa raha. Tunatamani tuombe. Yuko dada mmoja hapa anayetamani uso wa Mungu muangalie ili aweze kupata raha. Kimbia mbele tuweze kuomba pamoja na wewe ili Mungu aachilie neema na rehema. Fumbe macho tumuadhimishe Mungu wakati watu wanafanya maamuzi hayo mazito na magumu ya kupiga hatua mbele za Mungu. Akasema mimi niko hapa, mimi nimekuja hapa Mungu wangu, ninatamani uso wako uniangalie. Musa akasema naomba niuone utukufu wako. Yamkini sisi hatujauona utukufu wa Mungu, tunaomba tuone utukufu wako. Kumbe Musa alikuwa akiongea na Mungu, tena Mungu alimtuma na alidhani kwamba anamjua vizuri. Akasema naomba neema, iwapo nimepata neema mbele zako, nimepata kibali mbele zako, naomba Bwana unisaidie nikujue. Yamkini mama, yamkini baba, unataka Mungu akusaidie umjue. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua miguu, mikono yako juu. Anza kumwadhimisha Mungu moyoni mwako. Anza kutamka, muombe Mungu rehema, muombe Mungu akusamehe, muombe Mungu kwa sababu amesema mimi ndio ninasamehe uovu na makosa. Yeye anayafuta makosa na dhambi zetu na wala hata zitakumbuka tena. Asubuhi ya leo, saa hii ya leo, tunatamani kutengeneza uso wa Bwana utuangalie ili tuweze kupata raha. Musa akaomba akasema, Bwana unisaidie nikujue vizuri, nikufahamu vizuri, nizijue njia zako, nitembee na wewe. Na sisi tunataka asubuhi ya leo tutembee na Mungu, tutembee na Bwana, tutembee na Jehova. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Hiyo damu da. Mwimbie Mungu, mwimbie Mungu. Wana wa Mungu mliopita mbele, nyosha mikono juu, mwimbie Mungu. Mwadhimishe Mungu wako. Mungu anapita, anasema nitakapopita na utukufu wangu nitamfadhili mwenye kufadhiliwa, nitamrehemu mwenye kurehemu, nitawafutia makosa na dhambi na wala sitazikumbuka tena. Paza sauti yako, mwimbie Mungu. Oh, hiyo damu, oh, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu
Ya Yesu usafisha kabisa.
Haleluya. Bwana anafanya jambo jipya. Bwana anatengeneza jambo jipya. Bwana anaponya mwili wako. Bwana anaachilia magonjwa yako. Bwana anasafisha uovu na makosa yako ili uso wake ukuangalie. Tamka, tamka mahali ambako unafikiri kwamba unapata shida. Tamka wakati mchungaji anapita kuweka mikono yake juu ya wagonjwa nao watapata afya. Neno linasema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa watapata afya. Tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa watapata afya. Wanasema atafadhili wenye kufadhili, atarehemu mwenye kurehemu. Mtaiona huruma ya Bwana asubuhi ya leo. Mungu wetu, Baba yetu unayeishi milele, tunalibariki jina lako Mungu wetu mkuu. Umesema taweka mikono yetu juu ya wagonjwa watapata afya. Tunaomba Bwana afya ya akili, tunaomba afya ya fedha, afya ya uchumi, afya yoyote Jehova. Rehema zako, wema wako na fadhili zako zipite katika jina la Yesu. Ingia katika mama huyu, mtakase Bwana, msafishe, mpe nguvu na uwezo na kibali katika jina la Yesu. Mpake mafuta ya shangwe, uso wako utembee naye. Ninakuita Jehova Mungu wetu, Bwana mwenye uwezo na nguvu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayefadhili, wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Bwana unayeinua na kubariki. Naachilia nguvu zako juu ya mama huyu apate uponyaji wa kimwili, wa afya, Uponyaji wa kifedha, ukampe raha, uso wako ukamwangalie katika jina la Yesu. Nalita jina lako Mungu wetu uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu unayeweza katika jina la Yesu, naachilia nguvu na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo, nguvu yako na mamlaka itokayo juu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia uwezo, damu yako ya msalaba Baba, ukampe kupona, akauone wema wako, uso wako Bwana umwangalie, ukiondoa uovu na dhambi katika jina la Yesu Kristo. Ukawe mzima, ukawe mzima, ukang'ae, ukaangaze katika jina la Yesu Kristo. Nalita Jehova Mungu wa majeshi, Bwana mwenye uwezo, katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya Mungu na mamlaka na uwezo wa kimungu ukakusaidie, kapone, kawe mzima katika jina la Yesu. Na nibariki jina lako Mungu mwenye uwezo na nguvu, Mungu mwenye mamlaka na uwezo wa kimungu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaitilia nguvu yako na uwezo wako na mamlaka, wewe Mungu mwenye kurehemu na kuponya, katika jina la Yesu Kristo. Achilia uwezo wako na nguvu zake juu yako, uso wako ukaambatane na binti yako, ukampake mafuta ya shangwe na kibali katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea mamlaka, pokea uwezo, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Na kuita Mungu wetu na Bwana, wewe Mungu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo tunakausha kila aina ya mpango yote ya miovu katika jina la Yesu Kristo. Ukawe mzima, pokea nguvu ya Bwana, uso wa Mungu ukakwanie, pokea ukaangaze, ukapokee wema wa Bwana katika jina la Yesu. Nakuita Bwana Mungu mwenye uwezo na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu na mamlaka ya kimungu, ponyaji wa Mungu, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba. Kapokee neema na neema na fadhili za Mungu, uso wake ukakuangalia katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu, wewe Jehova mwenye uwezo na nguvu na mamlaka, oh, uso wako Mungu ukamwangalia binti yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako tunakomesha pango ya mwovu, nguvu za pepo katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu zako na uwezo wako na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kawe mzima, pokea neema ya Mungu na fadhili za Bwana. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Jehova unayeponya, Mungu unayetengeneza na kufanya. Wewe uliyetuumba unasema utaachilia Bwana nguvu yako utakapopita katikati yetu, fadhili zenye kufadhili zitafadhili. Baba, namuombea mama huyu akaangaliwe na uso wako, apokee nguvu zako na mamlaka yako katika Yesu.
La Yesu.
Achilia nguvu, achilia uwezo, achilia mamlaka, ukawe mzima katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Naita neema ya Bwana, uponyaji. Haya, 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 haya.
Tangaza uponyaji, tangaza mamlaka na nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Iko damu ya Yesu Kristo inayopita, inayopenya kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni katika jina la Yesu Kristo mtoto huyu pate uwezo na kibali.
Rapakandebo yesika ikobo yezebobosia kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana mwenye uwezo na rehema na nguvu, tunalitia jina lako.
Naita neema yako Mungu hai kwako adui kwa jina la Yesu Kristo.
Pita katikati wa binti huyu katika jina la Yesu. Pokea nguvu na uwezo wa Mungu, pokea mamlaka ya Jehova Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Kila mamlaka na nguvu mabaya yaliyokukalia kwa jina la Yesu na tamboto fire kwa jina la Yesu ninapiga malango kwa jina la Yesu Kristo.
Uso wa Bwana ukakuangalie, ukaangaziwe Bwana. Yeye anasema atasamehe makosa katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo nguvu iliyokalia binti kwa jina la Yesu naachilia moto, naachilia moto, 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 fire kwa jina la Yesu Kristo.
Kawe mzima. Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zako na uwezo wako na mamlaka, achilia moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
I call fire to you. Fire, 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 fire kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wako, moto wa Roho, moto wa Roho Mtakatifu.
Iko nguvu inapita, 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 inapita kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu, pokea uwezo, pokea mamlaka katika jina la Yesu.
Ewe nguvu ya adui, ninakung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuita Bwana Mungu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwenye hai. Tunamtamka Mungu juu yako katika jina uso wake kwa kuangalia na kutazama katika jina la Yesu Kristo.
Ewe roho mchafu, roho mchafu, naachilia moto, fire!
Ukapokee nguvu ya Bwana, mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Alikolo, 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 kwa jina la Yesu Kristo napasua ewe mlango adui, nakung'oa na binti huyu, nakung'oa kwa jina la Yesu.
Mungu uliye hai, Bwana mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwenye hai.
Napasua ewe jini, unaondoka, unaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu, pokea kuinuliwa, pokea rehema na kibali katika jina la Yesu.
Haya, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu wetu, Baba yetu, Jehova Shama, Mungu mwenye uwezo, achilia kibali na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwenye hai.
Iko moto, kwa moto, kwa moto, the fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu.
Toka, toka kwa jina la Yesu.
Tazame binti yako amesogea mbele ya kupokea wema wako na fadhili zako, neema yako Jehova.
Ndakukemea rapakandebo Yesu, roho ya mateso, Kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu Unayesamehe uovu na makosa katika jina la Yesu, namtenganisha na uovu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Akapokee neema, uso wako ukamwangalie, ukamwonyeshe fadhili na neema zako, akainuliwe katika jina la Yesu Kristo.
Ninavunja kila mipango, ninang'oa kila mamlaka. Mwache huyu binti kwa jina la Yesu. Ewe ya mateso, ninakukomesha ndani yake, ninakukomesha ndani yake kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Mungu wetu, wewe ni mwenye kuponya. Tunaagiza neema ya Bwana katika jina la Yesu. Mwangalie binti yako huyu, Jehova Shama, Mungu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo, achilia nguvu zako na uwezo wako wa kimungu katikati ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo.
Unakomeshwa, toka, achie, acha huyu binti, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Iko nguvu inayopenya, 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 inayopenya.
Damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba ikaponye kila aina ya shida, kila aina ya tunakutenganisha kila aina ya mateso.
Power names. Haya, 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 ondoka, unaondoka sasa, unaondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Kaione neema ya Bwana, kauone uso wa Bwana. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Kubariki Mungu wangu
katika jina la Yesu Kristo.
na kuinua Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Mungu la wewe ni jemedali, mwamba umetukuka.
Tunaliadhimisha jina lako Mungu wetu liye.
Kwa jina la Yesu, kila pando umekalia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Wewe ni Bwana. Asante Mungu kwa sababu umetenda. Asante Jehova kwa sababu umeachilia nguvu zako na wema wako kwa watoto wako.
jina la Yesu,
Tunaliadhimisha jina lako Mfalme, tunaliadhimisha jina lako Mungu wetu. Bwana, tunakushangilia. Shangilie Mungu, pigie Mungu makofi. Amini kwamba umepona.
Asante Yesu,
Umesema Bwana, tutakutwisha fadhaa zetu. Hebu fadhaa zote ziache juu ya madhabahu ya Antiokia, uondoke ukawe huru, uso wa Bwana ukaambatane nawe.
asante Bwana. Oh, kwa jina.
Pokea wokovu na neema ya Bwana. Pokea fadhili za Mungu katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Pokea baraka za kimungu katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Asante Mungu wetu, tunakuadhimisha ni katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wetu.
Shangilia Mungu. Asante Jehova. Asante